Taking away the pain. You made my life so beautiful. My beautifier. You've taken away the shame.
Amen.
Kwa majina naitwa Maureen, nimeokoka, Kristo ni mwokozi wa maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi na ushuhuda na mimi, kuna kipindi nina mdogo wangu ambaye anaishi Dar.
Ndio.
Alikaa kwa muda akisumbuliwa na tumbo la uzazi, alikuwa na uvimbe,
Ndio. Ndio.
akakaa sana, amekaa kwa muda kama miezi kama 8 hivi.
Mhm.
Akawa ameambiwa hatafanyiwa operation kwa sababu bado ni msichana, hili tumbo lazima atumie kwanza madawa ili kuzuia uvimbe kufanya nini, kukua. Kwa hiyo akaambiwa hapa, akaulizwa kama ameolewa, akasema mi sijaoleka.
Ndio.
Kwa hiyo akaambiwa kwamba hapa ni lazima utabeba mimba ndio ujifungue, ndipo utaweza kufanyiwa operation, kwa sababu hautaweza kufanyiwa operation, maana unaweza ukafanyiwa operation na ukakosa mtoto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini mimi nashukuru Mungu kwa sababu wakati nilipofika hapa, mtumishi aliposema kwamba kama una picha ya mgonjwa, kama umekuja na maji, wacha tuombe. Mimi kwa imani tu kweli sijabeba simu, lakini nilisema tu rohoni, Bwana Yesu, nimemshika mdogo wangu kiroho kwenye picha yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndipo mtumishi wa Mungu alipoomba usiku huo, nilipoenda nyumbani niliona mtumishi kwenye ndoto akiwa amekaa kama jiwe fulani amekalia, alafu mdogo wangu naye amekaa mahali, alafu ni kama alikuwa amelifunua tumbo, alafu alikuwa amemwangalia mtumishi. Mimi nikamwambia funika tumbo, nini unafunua tumbo?
Mhm.
Unaonesha mtumishi nini? Funika tumbo lako. Ndipo akaniambia mtumishi, nikaona ananifanyia hivi, wachana na yeye, huyo amepona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukweli nilipoamka asubuhi nilitaka kumpigia mdogo wangu, nikawa sina credit. Nikasema wacha nitafanya nini, nitawasiliana naye baadaye. Ndipo nikaweka salio, nikawa nawasiliana naye kupitia WhatsApp. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikamuuliza vipi kuhusu tumbo lako? Akaniambia tarehe 20, ilikuwa Disemba, tarehe 20 ndipo naenda wapi? Naenda kufanyiwa kuangalia, kwenda skani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na baadaye akaniambia nikifika, maana bado hizo matarehe, nikienda hiyo Jumatatu, ilikuwa kitu kama Ijumaa, ndio Jumatatu sijui ndio iwe Jumatano sijui iwe ndio tarehe 20. Akaniambia nikienda nakupa taarifa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini mimi kwa moyo nikamwambia tayari umepona. Kwa sababu gani? Mimi nilipoona mtumishi pale kwenye ndoto aliniambia huyu amepona, mimi nikachukua lile neno nikasema kweli mdogo wangu amepona. Nikamwambia na mimi utaenda kuangaliwa lakini umepona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikamtia moyo, akaniambia asante dada yangu. Lakini ilipofika hiyo tarehe 20, simu ya kwanza kupigiwa ni yeye. Akaniambia dada, ukweli mimi nimepona na sina shida yoyote. Bwana Yesu asifiwe.
Pigie Yesu makofi. Angalia, ndio maana ninawaambia kila siku tunapoomba maombi ya ukombozi ibadani, kama ndugu yako anaumwa, wewe beba tu picha yake kwa imani, usichoke kuibeba. Hata kama ni nguo yake, hata kama ni chochote, wewe beba. Beba hata majina ya ndugu zako. Tunapoomba neno la Mungu, mkono wa Mungu sio mfupi hata usifike huko. Haleluya. Ndio maana nimekwambia Mungu ni mwaminifu, zidi kusimama kwenye maombi. Wewe ni sababu ya familia yenu kubadilika. Haleluya. Halo. Amen.
Kwa hiyo nataka tu kuambia hivi, wakati mtumishi anapokuambia jambo usipuuzilie, usione kama ni kitu rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Maana mimi nilichukulia kama ni siku ya kwanza niliona kama si kitu, lakini nilichukua tu kwa imani, nikasema hivi, kwa nini siombe kwa sababu ya mdogo wangu?
Amen.
Kwa nini nisishikilie hii imani kwa sababu ya mdogo wangu? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndipo nikamuona Mungu akitenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Barikiwe.
Amina. Mpigie Yesu makofi mazuri. Amen.
My beautifier. You've taken away the shame. You've taken away the pain. You made my life so beautiful. My beautifier. You've taken away the shame. You've taken away the pain. You made me just like you. My beautifier, you've taken away the shame. You've taken The